Moja kati ya habari ambayo imechukua ukurasa mpya kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na mbunge Mohamed Said Issa ambaye ni mbunge wa Pemba kule kupitia tiketi ya ACT Wazalendo, ambaye amekuwa akizungumzia kuhusiana na swala la ubaguzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata kwenye upande wa passport. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa X, Mdude Nyangali yeye amezungumza kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini akampa povu zito huyu mbunge namna ambavyo amekuwa akionekana akimtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake ameandika hivi: niwe mkweli, tangu upinzani kuanzishwa Zanzibar haijawahi kuwa na mbunge kama huyu ambaye amekuwa ni wa aina tofauti, anayefanana na vyombo vya usafiri. Bado najiuliza huyu mbunge alipatikana wapi? Mbona Pemba na Unguja kuna watu smart sana? Huyu ndiye aliyesema Watanganyika waingie Zanzibar kwa passport. Kwa nini hii leo ameanza tena kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza hapa? Lakini kuna wengine pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mmoja kati ya watu ambao wametoa maoni yao anasema Mdude analalamika kuhusu ukosefu wa wawakilishi wa upinzani Zanzibar, akishangaa uchaguzi wa mbunge aliyejulikana asili yake na kauli zake. Mwingine akasema anafanana na marehemu Asha yule wa bunge la katiba Maria Tishei, anamkumbuka vizuri kabisa. Na wengine pia wakaendelea kutoa maoni yao namna ambavyo amekuwa akisupport huyu mbunge kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtero, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi nitie neno kwenye wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitopoteza muda. Kwanza nianze kwa kituo cha polisi jimbo la Konde kilichopo pale Konde mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari nimeshapata kuungwa mkono kwamba nitashika shilingi na watu wataniunga mkono. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Waziri katika bajeti tatu zilizopita zote ameniahidi kwamba kituo kile kinakwenda kujengwa pamoja na nyumba za wakazi wa polisi pale. Kwa hiyo leo nitakushikia shilingi Mheshimiwa Waziri. Sasa nikuombe tu kabla sijashika shilingi, leo ulielezee bunge hapa kwamba kituo kile kinakwenda kutengenezwa na isiyo tena ni hadithi. Lakini nikiendelea mchango wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie suala zima la ubaguzi. Leo vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa. Kwa hiyo ningetamani sana kulielezea jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Wazanzibari tunakuwa tukibaguliwa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye mikutano, hatujui sababu ni nini. Sasa jambo hili nilitamani nilichangie mimi leo ili vyombo vya ulinzi na usalama vijue. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuwa tukisikia Mheshimiwa Rais akibaguliwa kwa Uzanzibari wake, akibaguliwa kwa Uzanzibari wake, na mwisho anaambiwa kwamba amekopeshwa kutoka kule Zanzibar. Hili jambo si sahihi. Mimi kama Mzanzibari, kwa sababu siku yoyote naweza kuwa rais wa nchi hii. Sasa naweza kuja kubaguliwa kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais. Jambo hili si sahihi. Naomba vyombo vyetu hivi vikemee, sio jambo sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais kwa kuambiwa kwamba anatawala nchi ambayo sio ya kwake, amekopeshwa, hivi hivi ndio anaweza kubaguliwa na mtu mwingine yoyote. Sasa jambo hili kama Mzanzibari anachaguliwa, na hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano, hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa. Taarifa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.